Wa Kenya, ninajiandaa kuja Kenya. Masaa machache yafuatayo nitakuwa kwenye ndege, nitakuwa nimepanda ndege ya KLM kuelekea Nairobi, Kenya. Ndege itaondoka hapa Kansas City, Missouri, itakwenda Boston, Massachusetts, Paris. From Paris nitaingia Jomo Kenyatta Airport, Nairobi. Nitaingia Nairobi saa 3:30 usiku siku ya Jumapili. Kwa kama unataka kuja airport tuonane, I'll be happy to meet you there. Lakini nitakapokuwa Kenya nitakuwa na eventi mbili ndani ya siku moja. Event hizo ni siku ya Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 9, siku ya Jumatatu, katika ukumbi wa Young Women's Christian Association YWCA, Nyerere Road, iko jirani na Serena Hotel in Nairobi, Kenya. Kutakuwa na event mbili. Event ya kwanza siku ya Jumatatu Septemba 26. Event ya kwanza itaanza saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana. Event ya pili itaanza saa 8:30 mpaka saa 12 jioni. Hakikisha unachagua event moja kuja katika hizo event. Ni nini tutakizungumzia siku hiyo? Tutazungumzia overall Green Card Lottery, kwa sababu Green Card Lottery application inaanza Oktoba 5 mpaka Novemba 8, ndio muda application. Kwa sitaki mtu afanye makosa, kwa hiyo ni vizuri tuwepo pale kuweza kuongea, kuweza kujuza, kueleweshana na kuweza kupeana support yote tunaitaka. Lakini kumbuka sio kwamba watu wote mtashinda Green Card Lottery. Vile vile tutazungumzia fursa nyinginezo, shule, scholarships, jobs, volunteering, sijui kwenda kwenye summer school, sijui kwenda kwenye summer jobs, sijui kwenda kwa niaba ya kutembea, kwenda kwenye mikutano, iwe ni Marekani, iwe ni Canada, iwe ni Australia, iwe ni New Zealand, iwe ni Europe. Tutazungumzia hizo fursa zote. Unachotakiwa hakikisha unakuja katika event moja kati hizo mbili. Lakini kitu kingine, hakikisha vile vile kama wewe ni YouTuber, una online TV, au kama wewe kwa chini, kama una online TV, wewe ni news station wa Kenya, unataka kupata content, unataka kuonesha huo mkutano, unataka kushow live watu wengine waweze kufahamu. Najua kwa mfano TV watu wengine wameshasema kwamba watakuwepo. Kwa hiyo na wewe unakaribishwa, karibu sana, onesha live. Tunataka watu wengi waweze kuomba, wajue utaratibu na kuaje na waweze kuomba. Lakini usisahau kwamba mwaka huu hakuna sharti la passport. Kwa kama hakuna sharti la passport, maana yake ni nini? Maana yake it is the time tuona watu wengi wanaomba. Kwa upande wa Kenya mfano, mwaka jana, mwaka juzi waliomba tu 300,000, 400,000. Sasa hivi na uhakika utadouble nusu milioni mpaka milioni applicants toka Kenya. Kwa hiyo mnavyoomba wengi ndio mnavyoshinda. Kwa hiyo tuonane tarehe 26 Jumatatu Septemba 26 katika ukumbi wa YWCA Nyerere Road, jirani na Serena Hotel, EBM Scholars in Nairobi, Kenya. Share message hii na wengine, tag mtu kwenye Instagram, kwenye TikTok, Facebook, wherever unapoona mtu, share kwenye makundi yote ile pale, share kwa waandishi wa habari, share kwa mtu yote ile pale, tuweze kuonana Nairobi siku ya tarehe 26 Jumatatu. Kumbuka na kuwepo tu pale, afu naondoka naenda Tanzania. Kwa hiyo usikose opportunity ya kukutana na EBM. Free entry by the way, kama ulikuwa uifahamu, upande wa Nairobi, Kenya.